Ushafika eh? Okay, nakuja kuchukua sasa hivi. Sawa. Wezara, fanya uondoke hapo, bebe yangu ashafika.
Usinipangie masharti.
Wow. Asante baby.
Eric.
Zahara.
Huyu ni nani?
Wewe unauliza kama nani?
Zahara, unafanya nini hapa?
Nakaa hapa.
Baby, umejuana vipi na huyu mtu?
Ayana. Ayana, unajua ni mshenzi. Kila siku unaniambia achana kakangu, achana kakangu. Huyu ndo kakako.
Sijui unazungumzia nini. Lakini huyu ni boyfriend wangu anaitwa Eric. Na tupo kwenye mahusiano zaidi ya miezi kama miwili. Sasa sijui wewe unazungumzia nini.
Kama kawaida yako. Ayana, wewe ni mshenzi, wewe ni mpumbavu.
Zahara. Zahara, mimi na wewe tumeshaachana.
Ayana, wewe ni mchawi.
Nini?
Wewe ni mchawi.
Nini niache? Niache bana, niache, niache. Wewe mwenyewe nimekuchoka mwanga mkubwa wewe. Unanilogaloga tu hapa. Niache nimekwambia. Niache, utakunipigia nini? Niache. Niache bibi yangu, niache. Niache. Niache huko. Yaani kila siku unataka hata kunibeba bwana zangu, alafu unataka mabwana zangu niache. Niache. Niache Zara, niache nitakuumiza wewe.
Siku zote wasichana huwa ni wajinga sana. Mnagombana kwa vitu vidogo vidogo, hasa wanaume. Ingekuwa huyo bwana kuna yoyote kati yenu anampenda au anamthamini, si angebaki? Matokeo yake amewaacha mkiendelea kugombana na kuumizana. Mmepewa notisi, hamuhitajiki tena kuishi hapa.
Mr. Mwani, huoni hiki ni kitu cha ajabu sana? Yaani wanaume wote wanne ambao mimi nimedate nao ndio hao hao ambao Ayana amedate nao. Unaona kama kuna kitu kiko sawa hapa?
Zahara, unadhani kwamba Ayana aliwahi kunyanyua mguu wake kumfuata mwanaume yoyote kati ya hao uliowataja? Bila shaka alifuatwa kama ambavyo wewe ulikuwa unafuatwa. Kitu kimoja mnashindwa kugundua kwamba sisi wanaume ni waongo. Waongo sana. Mimi hapa naweza kuwaambia kwamba nipo single. Mke wangu alishafariki miaka 7 iliyopita. Kumbe nina wake wawili, nina watoto wa ndani ya ndoa na nje ya ndoa ambao wana uwezo wa kujaza basi la abiria. Na hapo hapo ninajiandaa kuongeza mke wa tatu.
Naomba umkumbushe na mwanao asije akaniua.
Tatizo liko kwetu, lipo kwenu ninyi wanawake ambao mnatanguliza uadui mbele zaidi kwenu urafiki. Ninyi wasichana mna haiba zinazofanana, mnatembelea klabu zinazofanana, na si ajabu wanaume mnaowapata na wenyewe wakawa na matamanio yanayofanana, na anaweza kaa ndio huyo huyo mmoja. Mnashindwa kuelewa, labda pengine kuna ishara fulani kutoka kwa Mungu.
Ishara ipi hiyo?
Mungu anataka muwe marafiki, anataka muwe karibu. Ni kwa kuwa karibu tu Ndio mnaweza kuepuka hili. Vinginevyo mtaishia kuchanganywa kila siku kama unga wa ngano na maji. Peter,
Haya. Hivi kwa nini unapenda kusumbua watu wewe? Una matatizo gani?
Kaka, naomba nisamehe sana. Najua nimekosea. Naomba nisamehe kaka yangu.
Sikia. Naomba hii iwe mwanzo na mwisho. Sitaki kusikia ujinga tena. Sawa?
Sawa kaka, sitarudia tena.
Shikamoo bro.
marahaba.
Najua mdogo wangu mwenzako amekosea. Nalazimika kuwaombea radhi na mimi hawatarudia tena. Si ndio wewe?
Ndiyo kaka, nakuahidi sitarudia tena.
Na wewe pia.
Ndiyo, sitorudia tena.
Ninakuomba uwape nafasi ya mwisho, na kuanzia leo naomba mimi ndo niwe mdhamini wao. Ikitokea fujo yoyote niwajibishwe mimi hapa pia.
Na sisi hatutofanya fujo yoyote. Mimi Zahara naapa kwamba nitampenda Ayana kama dada yangu, lakini pia nitamjali na kumtunza.
Sawa, tumekuelewa dada.
Naitwa Zahara, ila pia unaweza ukaniita jina lolote lile unalotaka. Naahidi kuwa mdogo wako kuwa yuko mikono salama.
Kaka, kuna kitu hapa nakiona kabisa kitatokea. Vipi?
Karibu chakula.
Chako. Umepika chakula uniletee mimi?
Ndiyo, kwani kuna ubaya mimi kuletea chakula? Sio tunadumisha urafiki.
Urafiki upi? Yaani naomba uniondolee utopolo wako hapa. Umepika chakula chako, umetia misumu yako, umetia mida yako ya kulevya, umeniletea hapa ili nizurike. Na kama umeweka sumu je?
Ndio maana naonja. Maana nishakuona, uniamini. Umeona?
Kama umeweka upande mwingine.
Ayana. Haya.
Utakuwa umeridhika eh? Karibu chakula bwana.
Hivi unataka nini Zahara?
Nataka tuwe marafiki kama zamani.
Urafiki upi? Nilishakwambia sawa, hatutokuwa na makelele, hatutojibizana tena, hatutoleta fyokofyoko zozote, lakini sio kuwa na ukaribu na wewe. Na kuchukia, sikupendi. Naomba ukae mbali na mimi.
Ayana.
Yaani unakaa na wewe tu hapa kwa vile tu tunavuta pumzi moja.
Ayana. Naomba tuwe marafiki kama zamani. Uadui wa nini? Kwanza unatusaidia nini uadui? Ili iwaje? Ayana, naomba ule chakula. Please.
Sawa.
Kitamu? Yaani ungejua nilivyopika. Hayo maharage nilivyoyaunga. Nimeweka nanasi, nimeweka binzari. Ungekataa kula? Kiukweli ningeumia sana.
Ila humu lazima utakuwa na kitu. Yaani lazima utakuwa na kitu kibaya kwa ajili yangu. Ila kutupa chakula ni dhambi. Umetoka.
Sawa, nikuwekee maji. Aya, wifi yake, rafiki yake.